Maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Mombasa yalitamatika hapo jana, huku waandalizi wakisema kuwa yalikuwa maonyesho ya kufana mwaka huu ikilinganishwa na mwaka 2022. Inakisiwa kuwa zaidi ya watu 5,000 walikuwa wakihudhuria kila siku. Tobias Chanji anaarifu.
Maonyesho ya kitaifa ya kilimo ya kaunti ya Mombasa yalifungua pazia yake rasmi siku ya Alhamisi, naye naibu rais Rigathi Gachagua, na kufungwa rasmi siku ya Jumapili na gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy. Kwa mujibu wa waandalizi, vibanda vya maonyesho viliongezeka kutoka 130 katika mwaka 2022 hadi 203, japo walikuwa wamekisia kupata 150 pekee. Kwa upande mwingine, shule ziliongezeka maradufu kutoka 72 hadi 570. Mojawapo ya vituo vipya vilivyogonga mlango rasmi ni hii ya urais na iliyofunguliwa pia rasmi na naibu rais.
Finally, let me appreciate and commend the Agricultural Society of Kenya, Ministry of Agriculture and Livestock Development, the Governor of Mombasa and the county government, exhibitors and all other stakeholders who contributed in one way or another towards making this show a success.
Kituo kingine kilikuwa cha mamlaka ya kitaifa ya unyunyiziaji, huku akitilia mkazo mbinu mpya za uzalishaji. Vituo vingine vya maonyesho vikiwakilisha mataifa kadhaa ya kigeni.
Kama vile chairman ametangulia kusema, letu jukumu kubwa kabisa ni kuweza kuwaonyesha Wakenya wakati huu hapa Mombasa hii mamlaka, ile teknolojia ama njia zile tunatumia za smart agriculture ili kuinua kilimo kwa wakulima. Kama vile mnavyofahamu sasa, ardhi inaendelea kupungua, watu wengi sana wamehamia mijini. Kwa hivyo kwa upande huu wa show mwaka huu pia kuna ile tunaita tu urban agriculture, ama kama vile unasema uko pale mjini pia unaweza ukakuza boga, unaona kama vile tunaonyesha hapa, unaweza ukakuza boga.
Huku kauli mbiu ikiwa kukuza kilimo kwa kuzingatia mbinu mpya za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, ilikuwa pia fursa kwa baadhi ya taasisi za kiserikali kuwa wabunifu.
In this year's show, KMFRI was showcasing some of their research innovations and inventions in the blue economy. The blue economy is worth, from the fisheries perspective, almost 500 billion shillings. And if you look at the budget for Kenya, a focus on the blue economy would also easily help in ameliorating the budget of Kenya and ease off. But it depends on what level of investment we are going to put on the blue economy right now.
Maonyesho haya pia yalitoa fursa kwa baadhi ya taasisi za serikali kutangaza rasmi mauzo katika nchi za nje.
And in the next 1 month, we are going to do exports both in Mombasa and Nairobi. For Mombasa, we are looking at clients who are going to actually export via the sea. And in Nairobi, we are looking at those who are going to do by air, or even those who are also willing to do via the sea, because we have our depot and we have an adequate infrastructure. So if you are willing to do exports, you are also